Moja hadi jijini Nairobi ambako tuko naye Trixie Ngado, mwanahabari wetu, akifuatilia taarifa za maandamano ya Kura Yangu Maoni Yangu kuhusiana na tume hii ya IEBC. Trixie, je, wameanza kuandamana kwa sasa hivi?
Naam, ni maandamano yameanza, hata tumeachwa hapa hivi katika Freedom Corner hapa jijini Nairobi, lakini niko hapa na Suba Churchil ambaye ni mmoja wa wenyekiti wa Kura Yangu Sauti Yangu, ambaye tutuelezea ni nini haswa kimewafanya watoke nje ili kufanya yale maandamano, ni shida gani ambazo wameona ziko katika nchi hii ambazo wangetaka zishughulikiwe na ziishe. Karibu sana Bwana Suba.
Asante sana.
Basi unaweza tuelezea ni nini haswa kimewatoa nje kwenda kwenye barabara katika haya maandamano ya leo?
Maandamano yetu yanatokana na hotuba aliyetoa mwenyekiti wa tume wa uchaguzi na mipaka Bwana Wafula Chebukati, akiomba afisa mkuu wa mashtaka aanze uchunguzi dhidi ya maafisa wake ambao walichangia pakubwa katika dosari ambayo yalipatikana na mahakama ya juu kuhusu uchaguzi wa urais ambayo ilifanyika tarehe 8 mwezi wa Agosti.
Na mnaona ni umuhimu gani haya maandamano kufanyika na upelelezi kufanyika na kumalizika kwa wakati? Mngependa yaishe kabla ya huu uchaguzi unaokuja au yaendelee yalivyo, kwani yanaendelea kwa ile kasi ambayo mngependa?
Tumekerwa sana na hotuba ambayo ilitolewa jana na mwenyekiti wa tume wa uchaguzi na mipaka akisema kwamba wamefikiana, wamesuluhisha tofauti zao. Tunavyosema kama mashirika ya kijamii ni kwamba makosa ambayo yalifanyika tarehe 8 mwezi wa Agosti, haswa wakati wa upeperushaji wa kura ya urais, sio tofauti, haiwezi ikafananishwa na tofauti baina ya wanatume na wafanyikazi katika tume hiyo. Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba tume huru wa uchaguzi na mipaka ilihadaa Kenya, ilikosa kuwasilisha matokeo ya uchaguzi jinsi ilivyotakikana, na kwa hivyo tunataka afisa mkuu apeleleze na hakikishe kwamba waliohusika wamefikishwa kotini na kushtakiwa.
Na unaona ni umuhimu gani kwa nchi ya Kenya haya yakitokea, kwani umesema ungependa wafikishwe mahakamani kama wana makosa. Ni umuhimu gani humu nchini tukizingatia kwamba kuna uchaguzi mwingine ambao unatarajiwa na ni ile IEBC ile ile itakuwa ikishughulikia uchaguzi huo?
Kile umuhimu ni kwamba hatutaki makosa ambayo yalifanyika tarehe 8 na tarehe 9 wakati wa upeperushaji wa kura yarudiwe yalivyofanyika. Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba ikiwa wale ambao walihusika hawatachukuliwa hatua na wakaendelea kuwa pale kudumu katika IEBC, huenda makosa yale yale ambayo yalipatikana na mahakama ya kuu yatarudiwa, kwa sababu watachukua ni jambo la kawaida kufanya makosa, na ili hali kuna sheria ambayo inakataa makosa kama hayo. Na kwa hivyo tunataka afisa mkuu wa mashtaka aanzishe uchunguzi, amrishe kwamba uchunguzi ifanye kwa kina, ili wale ambao watapatikana na hatia washtakiwe na waondolewe katika tume, ili wengine ambao watabaki kule wasidhubutu kurudia ama kufanya makosa kama yale ambayo yalifanyika tarehe 8.
Naam, sasa labda utuelezee kwa ufupi, kuna petition ambayo mtakuwa mnatia sahihi na mbele ya umma na pia kuna maandamano ya leo. Tuelezee ni nini tunatarajia leo kufanyika.
Kwa leo tunatarajia kuwasilisha petition ama ombi kwa afisa mkuu wa mashtaka ili aanzishe uchunguzi, atueleze amefikisha wapi. Kwa hivyo tuko na petition ambayo tunawakilisha leo. Pia kuna petition nyingine ambayo tuta launch leo ili tusanye signature kwa wananchi wa Kenya ili waweze kupeleka ombi kwa mwenyekiti wa tume huru wa uchaguzi na mipaka ili aweze kuendelea na uchunguzi yake yeye mwenyewe ambayo alichukua, kwa sababu mahakama haitatuambia ni nani alihusika kwa njia moja au nyingine. Ni tume inajua ni maafisa gani walisimamia uchaguzi katika eneo wakilishi, ni maafisa gani ambao walisimamia uchaguzi katika kila kituo cha kupiga kura. Kwa hivyo hatuwezi tukangojea uamuzi ile ya uamuzi refu ile ya mahakama ya juu ili tueleze ni nani. Uchunguzi inafaa ianze haraka iwezekanavyo, moja ikifanywa na afisa mkuu wa mashtaka, ingine ikiendelea katika IEBC kwenyewe ikisimamiwa na mwenyekiti. Kwa hivyo tuko na petition mbili ya kuwasilisha.
kwa maafisa hao wakuu wa uchaguzi.
Naam, asante sana. Hayo ndio maoni ya Bwana Churchill ambaye anasema kwamba lazima sheria ifuatiliwe, upelelezi ufanyike na wale ambao wamepatwa na makosa waliojishughulisha katika ile hali ya kuangalia ile uchaguzi iliyopita ya Agosti 8, wakipatwa na makosa wafikishwe kotini. Ni hayo tu kuhusu haya maandamano ya leo yanayosimamiwa na Kura Yangu Sauti Yangu. Tutawapatia zaidi kuhusiana na yaliyotokea hapa kuanzia hapa na pale kwa ofisi ya DPP, lakini kwa sasa kwako studio, no, Nick.
Asante sana Trix. Pale Kura Yangu Sauti Yangu ama mashirika.